Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Kisha bonyeza.
Anaitwa Malando. Nimeweza kunishachoka kama kufa cha nife. Ni dokta katika HIV. Ye anatoa damu, anakupima CD4. CD4 za HIV. Ye ndo anakupima. Ye ndo kitengo chake. Ye ndo anapima HIV. Huyu ni mtu mzima, ana akili zake timamu. Hivi shangaa wewe muonyesha picha mpaka anakuja kugombana na mtu kama mimi. Hivi mzee kama huyo ana akili timamu? Ana akili timamu katika kazi yake yani. Na mimi nikiwa kama mwathirika wa madawa kulevya. Hivi nataka nimuulize, ana watoto kama mimi? Ana mke nyumbani? Mjomba, yani mimi kuona sipendi kabisa yani. Mambo jinga jinga yani mimi sipendi mjomba. Yani mtu yani kunyenye, yani nishaacha mambo mtu yani we bosi bado mimi yani kunichukua yani kunifanya eti huyu kashaacha mambo fulani. Mimi na utu uzima wangu kama hivi yani. Nitaishi maisha gani jamani? Eh? Wizi sitaki. Nakaa getini pale naombaomba mnaongea. Jamani Rama sasa hivi anaombaomba si hivi na hivi. Hivi mimi binadamu gani jamani? Mimi binadamu gani? Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Abdalla Selemani. Katika maisha haya nimeanza kuvuta unga na miaka, nimeanza kuvuta unga 90.
Twende.
Mwaka 90 nimeanza kuvuta unga. Na katika maisha yangu sijawahi kujitumikia katika shirika la design yoyote, sijawahi kutumwa na mtu yoyote, sijawahi kuajiriwa na serikali. Na katika shule nilisoma mpaka darasa la 7 na sijawahi kufaulu. Na baadaye katika maisha yangu nililelewa ndio na babangu na mamangu. Babangu alipomchukua mke wake kutoka Singida kuja hapa Dar es Salaam, babangu alikuwa petango wa kuandika maandishi katika plate number na kila kitu. Tukaishi katika maisha haya yote yote, kupanga kila kitu, tumepanga nini. Baadaye tumeishi, babangu na mamangu wakaja wakafariki. Kufariki, babu yangu akaja akanichukua. Na mambo ya ujana, babu yangu alipokuja kunichukua, alikuwa anafanya kazi polisi Buguruni. Baadaye mimi mwenyewe nikawa nafanya kazi zingine zisizoeleweka, nikawa naiba, naibia raia, nafanya mambo mengine siyoelewa. Tumeenda katika maisha, nikakimbia katika familia. Kimbia katika familia, nikawa naishi tu maisha mengine yani. Nimepata rafiki naishi naye, nimepata hivi naishi naye, nimepata hivi naishi naye. Imeenda imeenda, nikaja kupata mwanamke. Mwanamke wa kwanza alikuwa anavuta madawa. Huyo mwanamke nikaishi naye, nikaishi naye, nikapata mwana. Nikapata sana kesi nyingi sana. Nikapata sana kesi. Kweli nikaja nikajiangalia nikaona mimi binadamu gani, haya maisha mimi nitaishi haya mpaka lini? Na kati mimi binadamu, afu mimi sina baba, sina mama, sina ndugu, sina nini. Na wadogo. Kakaangu baadaye Akaja akafariki. Baada ya baba mdogo ndo alikuja huyo kakangu akanichukua na kasinza madukani kwa Lemi. Kajenga Sinza madukani, kajenga kwa Lemi. Sinza Iteba hapa. Iteba, shule ya Iteba, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yeye ndo alikuwa anamiliki nyumba zake hizi hapo. Baada ya mamangu kufa akawa ananilea mimi. Kunilea mimi mzee mimi pale kweli nikakimbia nyumbani. Kukimbia nyumbani nikawa naishi maisha ya kichokoraa tu, nje kwa nje nini, sina baba sina mama, mama nipata rafiki huyu, nimelala hapa, nimelala hapa, nimelala hapa. Baadaye nikaja kusikia kuna mradi, Mheshimiwa Kikwete kaleta huo mradi. Nikakaa mimi mwenyewe nikasema Mheshimiwa kaleta, na kila mtu anakuja ananiambia, Lama, Mheshimiwa kaleta mradi Kikwete, wapi? Mwananyamala na Muhimbili, kabla sehemu zingine Temeke hawajaleta. Kweli mimi nikaja Mwananyamala, nikaenda walikuwa wanatupeka nini nini hapa nini, Jumatano na Ijumaa Asasi, tulikuwa tunaenda Asasi kila Jumatano na Ijumaa, unapewa kipindi, unawekwa katika mazingira ya madawa kulevya, kama unaweza kufanya biashara, yani mnaweka katika mazingira ili ubadilike katika maisha na akili yako hii ikae sawa, kwa sababu ile mesadoni inatibu ubongo, inatibu vidonda vya ubongo, na vile vidonda vyote vinatoka, vinakaa sawa, na akili yako inarudi katika umbile la kibinadamu. Sasa basi mimi nikafanya hivyo karibia miezi mitatu. Mungu kweli akanijalia, nikaja nikachukuliwa hapa. Kuchukuliwa hapa tulikuwa watu 25. Mimi ndo mtu wa 25 kweli. Watu wengine walikuwa kila tukiwafuata na tunaona sisi wanadanganyika, wanaona haya nyinyi haya madawa ya mbwa tu, mbwa kila anakufa sijui nini, hapana sijui nini, hapana. Sisi tukwambaje hii dawa inatibu, tena inatibu vizuri tu. Hebu niangalie mtu kama mimi sasa hivi. Na CV zangu na niko vizuri au vipi bwana, na dawa inanitibu na kila kitu. Na dawa vile vile, na dawa yangu ile situmiki kilaji chochote. Ila hapo nilipo na hasira tu. Sija kutumia pombe wala nini, ila sema nini? Kwa sababu kuna mtu kaniuzi sana. Na kaniuzi sana, yeye ndio mtu kunisaidia mimi akiwa kama dokta mkuu. Au vipi bwana, wa Mwananyamala. Mimi hapa nahangaika, sina baba wala mama. Mimi mpaka leo vitu vyangu vimezuiliwa na baba mwenye nyumba, kazuia vitu vyangu vyote. Na vingine kauza kwa sababu ni mteja anakunywa dawa Mwananyamala. Kachukua vitu vyangu vyote anauza. Kauza godoro.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.